Qala Allahu tabaraka wa taala fi mahkami tanzil baada a'udhu billahi min hamazati shayatin. Bismillahir rahmanir rahim. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa an-nabiyyur rasulul karim wa nahnu ala dhalika minash shakirina wash-shahidina walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nitazungumzia katika suala zima faida na umuhimu wa kukumbushana. Mwanzo kabisa nimetanguliza aya tukufu, aya ya 55 katika sura Adh-Dhariyat. Mwenyezi Mungu anasema, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, nakumbusheni au nakumbusha, na hakika ya ukumbusho huwafaa waumini. Kianza kuichambua aya hii, Mwenyezi Mungu anaposema nakumbusha, hakika ya ukumbusho inamfaa muumini au inawafaa waumini. Ukiona kitu mwenzako anakuelekeza au anakukumbusha kitu fulani na ukawa bado haujaelekea, basi wewe hapo unatakiwa ujichunguze katika kipengele cha muumini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakika ya ukumbusho, fa inna dhikra, hakika ya ukumbusho, tanfa'al mu'minina, inawafaa waumini. Kwa hiyo hapa ndugu zangu, inatakiwa kwanza kabisa wadhakir, nakumbusha, basi inabidi tuwe tunakumbushana. Kukumbushana vitu gani? Vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipenda na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza. Unamkumbusha mwenzako hiki Mwenyezi Mungu hakipendi, usikifanye. Na pia vile vile unamkumbusha mwenzako hiki kinafaa, inabidi ukifanye. Mfano swala, wakati wa swala umefika, unatakiwa mkumbushe mwenzio, twende tukaswali, muda wa swala umefika. Na kweli mnaongozana, mnaenda kuswali. Hapo umemwamrisha, umemkumbusha mwenzio katika jambo zuri. Lakini pia vile vile unaweza ukamkumbusha katika makatazo ya Mwenyezi Mungu. Mathalan, Mwenyezi Mungu amekataza labda zina, Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe, umekuta labda rafiki yako anakunywa pombe, unatakiwa umkumbushe pombe ni haramu, usinywe pombe. Umeona? Hapo umeshamkumbusha kwamba hata kama alikuwa kapitiwa kusema labda alikutana na magrupu huko yakamchanganya akaingia katika mambo hayo, au akaizidi kuingia katika ujana ambao anaufanya huko nje na maadili ya Kiislamu, una uwezo wa kumkumbusha pia huko unakokwenda siko. Na faida ya kukumbushana, nitatoa kisa kimoja kinachoonyesha faida ya kukumbushana. Kuna kijana mmoja alikuwa anasoma chuo kikuu. Katika kusoma kwake alikuwa analelewa na baba na mama. Alivyotoka katika masomo yake akarejea nyumbani. Pale alivyokuwa akikaa nyumbani na wazazi wake, alikuwa akiishi na baba na mama yake, watatu tu, yeye, baba na mama. Kijana yule alikuwa akilala anaacha taa wazi, hazimi taa. Baba yake anamgongea mlango, anamwamsha, anamwambia amka uzime taa, israfu. Taa unaacha wazi, wewe umelala, taa inafanya kazi gani? Zima taa kisha ulale. Yule kijana akawa anaona kero, akazima taa na kisha akalala. Lakini vile anavyokumbushwa na baba yake kufanya kitu hicho, yeye anasikia kama kero fulani. Kuna siku tena akaingia bafuni kuoga. Kamaliza kuoga, bomba kaliacha wazi, maji yanamwagika. Baba yake hakulifunga lile bomba. Akamfuata akamwambia, nenda bafuni ukafunge bomba, umeacha bomba wazi. Yule kijana alinyenyuka na kuelekea wapi? Bafuni kwenda kufunga bomba. Ikafikia hatua kaisha maliza masomo, anatafuta ajira, kazi. Lakini mwendelezo wa maisha ya baba yake alikuwa anamkumbusha kila mara sehemu anapokuwa amepasahau. Yule kijana akaenda kuomba kazi sehemu. Kabla ya kwenda akamuaga mama yake. Mama, natakiwa niende kufanya interview ajili ya kujiunga na kazi fulani, ikiwa nikifaulu. Yule mama akamwambia, baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yako, Mungu akutangulie. Mama yule akatoa yale maombi ya yule mtoto kusema naomba ruksa aende akafanye interview, akapeleka kwa baba yake na yule mtoto. Baba yule alitoka hali ya kuwa anaumwa. Alikuwa chumbani kwake, akamfuata kijana yule chumbani, akaenda kwa yule kijana kule chumbani. Akafika akamwambia, Hakika wewe ni mtoto wa mtu ambaye anakukumbusha pale unaposahau. Natumaini mtihani wako utaenda kuwa mzuri na utafaulu. Yule mtoto hakupenda yule habari baba yake aipate, kwa sababu alikuwaga anaona kero mara kwa mara, na alijua nikimwambia baba huenda akanitokea makero yoyote, na ndio maana akamwambia mama yake. Then yule mtoto akaondoka, kaelekea katika interview. Wamefika, wamefungua geti, anakuta maji yanamwagika. Ni bustani, wameweka bustani zile, wamefungulia yale maji ambayo yanamwagika yenyewe kwa ajili ya kumwagilizia maua. Lakini yale maji yamepita kiwango sasa mpaka mengine yanatiririka pembeni. Yule kijana alivyoona vile akasema, ha, hii si ni israfu hii. Akakimbia na kwenda kufunga zile bomba. Interview inatakiwa ifanyiwe juu ya gorofa. Yule kijana anapanda gorofani, anakuta mataa yanawaka. Anasema, sasa mbona mpaka saizi taa hizi zinawachwa wazi, kwa nini? Akakimbia haraka haraka na kuanza kuzima. Anaendelea kupanda juu, anakuta mlango umeegema, yani kana kwamba unataka kuanguka, nati zimeregea hivi. Akasema huu mlango hapa mtu akiugusa tu unaanguka, na uende ukaleta madhara ukamuumiza mtu. Akaufunga ule mlango na mlango ukakaa sawa. Waliokuwa katika interview ile wakawa wanamwangalia huyu kama kichaa nini, mbona amefika anaanza kuzima taa, anafanya hivi afanya hivi, sehemu ya watu ni mgeni, kwa nini? Basi muda wa interview ulivyofika, wakaanza kuingia mmoja mmoja kama kawaida. Ilivyofika zamu yake, walikuwa wanauliza maswali, walikuwa watu watatu. Wa kwanza akamuuliza, lipi lengo la kukufanya uje hapa kutafuta kazi au kuja kufanya interview ili kusudi ujiunge na sisi? Akasema, lengo langu mimi kwanza ni kupata kipato ambacho kitaweza kumkidhi haja za mama yangu na baba yangu, hata kama kwa uchache. Kingine akaulizwa, utapendelea kazi gani? Yeye alijibu, kazi atakayoniruzuku Allah ndio kazi nitakayoitenda. Kwa hiyo siwezi kuchagua kazi, sababu anayegawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine akakaa kimya. Akamuuliza, wewe mbona huniulizi? Akamjibu, mimi maswali yangu umeisha nijibu. Akamuuliza, nimekujibu? Yule akamwambia, ambaye ni waliokuwa wakimuuliza kwenye interview, ndiyo umenijibu. Umenijibu vipi? Tuliacha mabomba ya wazi makusudi, lakini wewe tumekuangalia kwenye system camera unakuwa umefunga zile bomba. Tukaacha taa wazi pia, lakini pia ulivyoona taa wazi na muda si wa muda wa kuwasha taa ukazizima. Lakini pia vile vile mlango ulikuwa ukitaka kuanguka, na si kusema ni mbovu, tuliweka tu vile kama kusema hawa wanaokuja kufanya interview kweli ni watu wanaoipenda kazi yao. Kwa hiyo sisi tumekubaini wewe kwanza kabisa unathamini vitu vilivyomo katika hii eneo lote la kazi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wewe utakuwa manager wa kampuni hii. Yule bwana alianza kulia sana. Kwa nini alilia? Aliulizwa, kwa nini unalia na hali umepata kazi na usifurahi? Akasema, hakika baba yangu alikuwa akinifundisha haya na nilikuwa nikiona kero. Baba yangu alikuwa akinielekeza lakini nilikuwa naona tabu. Lakini kumbe nilichokuwa nafundishwa leo nimekionea faida yake. Kijana yule aliulizwa, kazi utaanza muda huu au utakuja kesho? Yeye alichowajibu akawaambia, kama kweli kazi ni haki yangu na nimeipata, basi naombeni mnivumilie, ndani ya wiki moja nitaanza kazi nikamuuguze baba yangu anaumwa. Kijana yule alipewa pesa ya kuanzia kumuuguza baba yake. Anarudi, yuko njiani, amefika maeneo ya nyumbani, anaona watu tele nyumbani kwake. Akirudi na bashasha, akijua leo baba nitaenda kumwambia kitu ambacho hatokaa akakiamini. Akijua ile kazi aliyokuwa akinifundisha nyumbani leo imefanya matokeo mazuri. Anafika nyumbani kwao, anamkuta baba yake amefariki. Angalia faida ya kukumbusha.
Kazi kaipata kwa njia nyepesi zaidi kupitia tu ukumbusho aliokuwa anapewa na baba yake. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, siwezi kuwa mwongeaji sana, lakini pia vile vile napenda kusii nafsi yangu na kusii nafsi zenu katika swala zima la kukumbushana. Tumeona ukumbusho mdogo tu na ambao mtu ukimkumbusha anaweza akaona kama ni makero na ni maudhi, lakini tumekuja kuona faida aliyoipata huyu kaka. Kaja kuwa meneja wa kampuni bila yeye kutarajia. Kwa hiyo hata sisi Waislamu ni wajibu kwetu kukumbushana kila unapoona mwenzako ameteleza, na pia vile vile ni wajibu kwetu kuambizana au kukatazana yale ambayo tunaona Mwenyezi Mungu anayakataza na anayachukia. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kufikia hapa naweza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na si vile vile na ninaendeleza kusema tukumbushane, hakika ukumbusho unawafaa waumini. Ukijiona ukumbusho umekufaa basi wewe ni muumini. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.